Nabdau bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina safa khususan ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Amin. Mpenzi mtazamaji wa Maktaba Majmau Bahraini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaongelea jambo la swala, ibada ya swala, kama Allah mwenyewe anavyosema, itlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaun. Allah anamwambia Mtume Muhammad pamoja na kutuambia na sisi pia, soma kile ambacho umefunuliwa katika kitabu na simamisha swala. Hakika swala inazuia mambo machafu na maovu, na kumkumbuka Allah ni jambo kubwa, na Allah anajua mnayoyatenda. Swali la msingi kwa wanaoswali katika zama hizi, inakuwaje tunaswali lakini bado machafu na maovu yanashamiri katika majumba, mitaa, barabara, masoko na maofisi au sehemu nyingine za umma? Mushkil kya he baijan, tatizo liko wapi akhi? Tatizo liko wapi? Tunaswali lakini swala zetu zinashindwa kuzuia mambo machafu na maovu yasienee katika zama kama hizi, wakati Allah ndo amesema kwamba swala inazuia. Kazi ya swala ndo hiyo, kuzuia maovu na machafu. Hili ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize tunaoswali katika zama hizi kwa uadilifu, na tuje na majibu ya kutosha, sio majibu ya kubabaisha, majibu ya uhakika. Kwa hiyo kabla ya kuanza kulalamika kuhusiana na swala zima la ugumu wa maisha, tunatakiwa tujiulize maswali kama haya. Je, swala hizi tunazoswali zinatosha? Zinafika kwa Allah? Zinakubalika? Zinakidhi vigezo? Alyawma inna kathira minan nas yashtakuna wa yad'una raisu fi dawla Tanzania, yani Ummu Samia binti Suluhu Al-Hasani. Inapokuja swala zima la ugumu wa maisha na mfumuko wa bei za vitu au bidhaa, lawama zote, kelele zote anapigiwa yeye, vilio vyote vinamwelekea yeye na anaombwa yeye kabisa. Ni hatari. Rais anahusika nini na swala zima la riziki? Watu wanalalamika, watu wanamshtakia yeye, watu wanamuita yeye, wanamuomba yeye tu, mama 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 mama. Hakuna tena sauti ambazo zinapanda katika arshi ya Allah zikiita ya Allah, ya Razaku, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghaffaru. Kuna watu tena washamsahau Allah. Sasa tunawauliza, rais anahusika vipi? Mbona tunampa jukumu ambalo sio lake? Mbona tunamtwisha mzigo ambao sio wake? Mbona tunampa sifa ambazo sio za kwake? Na jambo hili linatokea mpaka kwa maulamaa pia nao, badala ya kumtegemea Allah wanamtegemea rais. Badala ya wao kumsaidia rais na kumwombea dua, wao wote wanamtegemea rais, wanamwacha Allah. Wakati huyo rais naye pia anamtegemea Allah inapokuja katika swala zima la riziki. Alana uballighukum law anna habata dhurrata bialfi au mil'u alaina an na'budu Allah kama amarana wa alayhi an yarzuqna kama wa'adana. Sasa tunawafikishia, lau kama punje moja ya hindi itauzwa kwa 1000 au milioni 1, ni juu yetu sisi kumwabudu Allah na juu yake yeye kuturuzuku sisi. Haya ni mafungamano, hii ni miadi baina yetu na Allah tabaraka wa taala, kama Allah mwenyewe alivyosema, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqi wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Allah anasema sikuwaumba majini na watu isipokuwa niabudu mimi, sihitaji kutoka kwao, sitaki kutoka kwao riziki wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah yeye ndiye mwenye kutoa riziki, mwenye nguvu madhubuti. Allah akitaka kumiminia mtu riziki, akitaka kumiminia mtu baraka zake, akitaka kumiminia mtu neema zake, Allah anammiminia pasina ya hisabu, na hakuna kumzuia jambo hilo lisiweze kumfika mtu kama huyo, Lau kama dunia nzima iungane kumwekea vikwazo vya kiuchumi mtu kama huyo kwa kumuuzia punje moja ya hindi kwa shilingi milioni 1, Allah atamruzuku mtu kama huyo. Huyo ndiye Allah Ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa hiyo tunaambiana ni kwa sababu sisi tunaswali kiujanja ujanja, swala zetu zinakosa vigezo, na ndio maana Allah hayupo pamoja na sisi, kama Allah mwenyewe alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirina, yenye mlioamini jisaidieni kujitoa katika dhiki, mambo magumu, mfumuko ya bei, maisha magumu, kwa subira na kwa kuswali swali, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Sasa sisi tuna kiswali kidogo tu, basi tukiona hatujapata majibu tunayotaka tunachepuka, tunaenda kumuita asiyekuwa Allah, tunaenda kufanya shirki, tunaenda kufanya uchawi, tunaenda kuua, tunaenda kuroga, tunaenda kufanya mambo mengine machafu kabisa, kama Allah mwenyewe anavyosema katika surati Haji, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi, miongoni mwa watu wanamwabudu Allah ukingoni, mguu nje mguu ndani. Fa in asabahu khairu itma'anna bihi, ikiwasibu khairi basi wanatulizana na ibada. Wa in asabathu fitnatu, na ikimkuta shari, fitna, msukosuko, dhiki, mtu kama huyo inqalaba ala wajhihi, anageuza uso wake. Khasara dunya wal akhirah, amepata hasara katika dunia na akhira mtu kama huyo. Dhalika huwa alkhusranu mubin, hakika huyo ndiye mwenye kupata hasara ya wazi, mpata hasara ya wazi mtu kama huyo. Yad'u min duni llahi ma la yadhurruhu wa ma la yanfa'uhu, anamuomba ambaye asiyekuwa Mungu, ambaye hazuru wala hamnufaishi, ambaye hamzuru wala hamnufaishi. Dhalika huwa dhalalu lbaidu, huyo ndiye mtu ambaye yupo katika upotofu ambaye Allah anazungumza maneno kama hayo. Ni kwa sababu tumeshindwa kuwa na subira na swala zetu, tunamwabudu Allah ukingoni, na ndio maana Allah hayuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tunawaambia watu ni kwamba sisi tunatakiwa kusimamisha swala kama inavyotakiwa kusimamishwa, swala ile ambayo ina khushui, swala ya wenye kufaulu kama Allah alivyosema, kad aflaha mu'minun alladhina hum ala salawatihim khashi'un, na mwisho akaja kusema kwamba walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Ni kwa sababu hatuswali kwa khushui, ni kwa sababu hatuzihifadhi swala zetu. Tukishatoka kuswali tunaingia mitaani, maofisini, masokoni kufanya mambo ambayo kinyume na maamrisho ya Allah. Tunafanya mambo kwa matamanio yetu, tunaenda kushughulika katika miamala ya riba, kazi za riba, masuala ya kamari, masuala ya kubeti, masuala ya pombe, kutangaza pombe, masuala ya kutangaza zina na kushughulika katika siasa hizi za kipagani ambazo zinafuata matamanio ya watu, hazifuati haki iliyotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ni kwa sababu watu wanaoswali wanakaribisha mpaka wakurugenzi wa kamari, riba, zina na pombe katika hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwapa vipaza sauti na kuamulika kabisa kwamba hawa wamekuja kuipamba hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tunawaambia huku sio kumsifu Mtume, bali huku ni kumkashifu na kumkejeli Mtume wa Allah. Kadhalika wapo ambao pia katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani wanawalika kwa wageni rasmi watu ambao wanamkufuru Mungu na mtume wake kwa mbali kabisa, hawaitaki Qur'ani wala hawafati hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi umma utaelewa katika fadhila ikiwa tumemsahau Allah kwa kiwango kama hiki, ikiwa tuzihifadhi swala zetu kwa kiwango kama hiki? Mtume wa Allah anasema almuslimu ala muslim haramu damuhu wa maluhu wa irduhu, Muislamu juu ya Muislamu mwenzie ni haramu tukufu damu yake, mali yake na heshima yake. Leo tunawaona viongozi wa juu wa dini wanashindwa kuzihifadhi swala zao kwa kuharibiana heshima wao kwa wao kwenye mitandao ya kijamii, kutukanana, kuitana majina mabaya, kusengenyana na mambo mengine ya ovyo kabisa wanayofanya, kiasi kwamba wanafanyana ujasusi na mpaka kuuana. Tunaishi katika zama hizo kabisa, Muislamu anasalimika Muislamu mwenzie, mali yake anamlia kwa batili, katika masuala mazima ya udalali, miamalati ya uongo, kutozana riba, na mambo mengine ya ovyo ambayo tunafanyana mpaka kuuana, ima kwa njia za kutumiana majambazi au kutumia njia za uchawi kumloga mtu aharibikiwe kwenye mali yake, au katika masuala ya kifamilia kumloga mtu ili watu waweze kupata urithi. Ndio hali ya dunia, hali ya umma ya Waislamu ilipofikia kwa sasa, ipo katika hali kama hiyo ya majonzi na kuhuzunisha. Kwa hiyo na sisi tunawaambia lan nuflih idhan abadan hatta na'lam ahmiyatu salati inda Allah, hatutafaulu kamwe mpaka tujue umuhimu wa jambo la swala mbele ya Mwenyezi Mungu. Innaha, hakika jambo kama hilo la swala, Furidhat fawqa sab'i samawati, jambo ambalo limefaradhishwa juu ya mbingu ya saba kabisa. Kwa kuyasema maneno kama haya, tuseme kwamba tuziangalie swala zetu zina khushui. Je, tunapokuwa kwenye swala tunaamini kabisa kwamba tuko mbele ya Allah, tuna hofu, tunaswali kwa unyenyekevu na tukiwa na faraja kuliko katika sehemu nyingine zote tunazokuwa katika mambo yetu ya laghawi, katika maofisi yetu, katika sijui familia zetu na starehe nyingine tunazozifanya. Je, swala inakuwa ni moment ambayo ina faraja kwetu, jambo tunalolipenda kwelikweli? Na ikiwa tunaswali kwa ajili ya Allah, sasa kwa nini tunashindwa kuzihifadhi swala zetu tukishatoka katika kuswali kwa kujizuia kuvunjiana heshima sisi kwa sisi, kama tunavyoona sasa hivi watu ambao wanaendekeza vita ya madhehebu kama hii katika mitandao ya kijamii wanaharibiana heshima zao wao kwa wao, watu wanaharibiana mali zao, wanaharibiana hata nafsi zao kwa kuuana na kurugana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuseme kwamba tuelewe umuhimu wa jambo la swala mbele ya Allah tabaraka taala kwa kulifanya kwa uhakika, kwa kukidhi vigezo vya swala, na pia tuweze kuhifadhi swala ili Allah naye aweze kutuondolea mambo machafu, maovu na dhiki ambayo inatuandama na njaa inatuandama. Na sio rahisi, sio kumtegemea rais, hata kama rais akiwa amepotoka, lakini wanaoswali wakiwa wameongoka, wakiswali vizuri na wakazihifadhi swala zao, basi Allah yeye anasema atakuwa msaidizi wa kutuondolea au kutubadilishia hali tuliyokuwa nayo katika jamii.